Kwa mimi huwezi kaniambia wewe ni mfungaji mzuri ukiwa na magoli mengi ya penalty. Umeelewa? Kwa sababu mimi naamini kuna baadhi ya mechi zitakuja kabisa penalty zitakuwa hamna.
Yeah, of course.
Umeelewa?
Yaani kwa sambamba na hicho unachokizungumza Deo, uligusia pale pale mwanzoni takwimu zao.
Kwa hiyo
How do they score? Wanatumia muda gani uwanjani na nini? In fact, Ateba anapewa time kubwa sana. Japo Ateba amecheza mechi chache kuliko Steven Mukwala. Lakini hizo mechi chache alizocheza ana time kubwa sana kuliko Steven Mukwala kwa sababu Ateba amecheza mechi 17. Jumla hizo ndani ya hizo mechi 17 amecheza jumla dakika 1174. Steven Mukwala amecheza mechi 20. Lakini kwenye hizo mechi 20 amecheza jumla dakika 754 tu. Dakika 754 kugawanya kwa 20 ana almost dakika 37 kwenye kila mchezo. Lakini Leonel Ateba ana almost dakika 69.3, yes, kwenye kila mchezo.
Kwenye kila mchezo.
Sasa can you imagine mtu ambaye anapewa dakika 9, dakika 69 na dakika 37 wote wamescore mabao sawa. Umeona? Kwa sababu Ateba ana mabao 8, Mukwala ana mabao 8. Mbaya sana kwa Ateba ni kwamba manne kati ya haya wamescore kwa mikwaju ya penalti.
Sasa hivi amefunga na magoli, wote wana goli 8.
Yes, kwa hizo penalti pengine ingekuwa ndo anaanza Mukwala ndo penalti anapewa yeye. Tunazungumzia kwamba Ateba angekuwa na mabao 4, Mukwala angekuwa na mabao 12 au 13 kwa sababu Ateba amepiga penalti 5, moja amemiss.
12.
What if kama Mukwala angescore penalti zote? Maana tunazungumzia Mukwala ambaye angekuwa na mabao 13, Ateba ambaye angekuwa na mabao mangapi? Mabao 4. Kwa hiyo ni vitu mbili tofauti kabisa na hauwezi kuviingiza.
Mabao 4.
Na ametoka kugusia hapo Deo issue ya kusema ukiwa kama striker it's not necessary. Yaani wewe angalia majukumu yako ya kwanza unaopewa uwanjani ni majukumu gani? Kwa sababu kama yeye anafanya kazi za wenzake, mbona hatuoni pia mchango wake kwenye hizo kazi za wenzake?
Kwenye hizo kazi za wenzake.
Kwa sababu ana assist tatu, ana assist tatu.
Kwani assist ana ngapi? Assist anazo tatu.
Yes.
Tatu. Yeah.
Yes, yani hiyo kwenye mastriker ambao wanafanya kazi za wenzao kwenye ligi kuu, mimi namzungumzia tu Prince Dube peke yake. So ndio mchezaji ana assist 7 tayari.
Dube ana assist 7.
Umeona, ndio tunasema labda yeye ana accuracy, yani hata akiingia kwenye majukumu ya kina Aziz Ki anafanya kwa usahihi.
Yeah. Anafanya vizuri, yeah.
Sasa wewe Ateba wakati unaingia kwenye majukumu ya kina Kibu Denis, majukumu ya kina Charles Ahoua, yafanye kwa usahihi, lakini hatuoni huo usahihi pia unaofanya, kwa sababu sio kwamba pia Simba wascore mabao, hapana. Simba mpaka sasa hivi wana almost mabao 46.
Wana 46, yeah.
Umeona? Wamescore mabao 40. Kwa hiyo kama wamescore mabao 46, maana yake means kuna watu wanafunga. Kama kuna watu wanafunga na kwenye kati ya mabao 46 ana mabao 46 Simba yani, umeona?
Simba ana goli 38.
Sasa hapo
Toto.
Yaani out of yale ambayo
Kwa 38, yani
yaani
yamefungwa.
38 hiyo ni yes, goal difference.
Ni goal difference ile ambayo inakuwa ni positive, si ndio?
Yes, umeona positive 38.
Okay, sawa.
Sasa kwenye hao mabao 46 Ateba peke yake ukiondoa mikwaju ya penalty ambayo mingi kati ya hiyo ya kusababisha yeye aliyopiga mabao yake 4 na assist 3, maana yake ana mchango wa magoli 7 tu, direct mchango yani direct
Magoli 4, yeah.
maanake ni kwamba unajua unapoenda kumsajili striker unaamini kabisa huyu mtu ataenda kunifungia magoli double digits, ndio hivyo?
contribution mabao 7. Umeona? Yeah.
Kwa sababu ili uweze kuwa bingwa at least uwe na mtu au watu wawili mpaka watatu ambao wanaweza kufungia double digits. Tuliona msimu uliopita Yanga anakuwa bingwa Aziz Ki na goli ngapi?
Yeah.
Oh, 22.
Aziz Ki alikuwa na goli 21, Max Nzengeli goli 11, Mudathir alikuwa na goli 9.
Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa namna fulani Ateba tayari hawezi kuipa Simba ubingwa, si ndio? Kama tunamtegemea ni Ateba ndo simama pale mbele, sasa si Simba tunakutegemea wewe tupe ubingwa.
Yeah.
Ateba hawezi akaipa Simba ubingwa, umeelewa?
Ubingwa. Kama striker ambaye anategemea kufunga magoli.
Ehe. Ehe. Na ndio maana nadhani labda kwa sababu ya budget ya hizi timu zetu, lakini pia wakati ambao labda Simba ndio kutafuta mshambuliaji, walienda kutafuta mshambuliaji ambaye
Is it the right time?
Ila mimi nakumbuka kipindi Ateba anakuja Simba yalizungumzwa mambo mengi sana kwamba inawezekana ni striker ambaye anaweza akaisaidia Simba akafanya
lakini
Unajua
vizuri. Na Mukwala ndo alikuwa anazungumza vibaya sana mwanzoni.
Ateba unajua wakati Ateba anatoka Kameruni anaenda Algeria, of course alikuwa na namba nzuri, sio hivyo?
Algeria.
Yeah.
Lakini alipofika Algeria hakuwa na namba nzuri, hata position ambayo alikuwa anacheza sio yenyewe. Mimi siamini kama ile timu siamini kama timu ya Algeria hiyo nini ilikuwa ni USM Alger.
Alikuwa anatokea pembeni.
MC Alger.
SM.
MC Alger ambayo ilicheza na Yanga hii kwenye
SM.
Kama kweli Ateba alikuwa ni mchezaji mzuri, wangeamua kumwacha, wangeamua kumuuza tena kwa kipindi kile ambacho ndo dirisha linakaribia
makundi.
Kwa hiyo wasingemuuza kama alikuwa mchezaji mzuri.
kufungwa. Wasige.